Wanafaa kusaidiwa namna gani? Tazama hii taarifa ya namna gani wanafaa pia kusaidiwa ambayo imefanywa na nani?
Gabriel Kudaka.
Wengi waliogombea viti mbalimbali washapata matokeo yao, baadhi yao wakafanikiwa, wengine hawakufanikiwa. Na je, kuna athari gani kwa wale ambao hawakufanikiwa?
Kwa majina mi naitwa Alex Kemboi. I was running for MP Kesses constituency under independent candidate. So for me, I was prepared to win, but the voters from Kesses have decided to postpone my victory to a near future. And I want to say that I didn't spend a lot because most of my campaigns were funded by well-wishers and people who believed in the manifesto that I had. I did spend close to, without not giving an amount, something above 500,000 shillings. My family were prepared because most of them, when I told them that I'm going to run for MP Kesses constituency, they couldn't believe that this young man whom they've known could run for MP. My competitors were giants. Some of them had a lot of money. Others had blessings from the dominant party in our region. And you can be sure most people thought I was joking. But I was very serious and I was determined to come work for the people of Kesses.
Labda wewe kama ulikuwa unawania kiti kipi na matokeo yalikuwa namna gani, ulichukulia kivipi?
William Kirwa, nilikuwa nawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Uasin Gishu ambayo iko sehemu ya Rift Valley kaskazini. Ya kwanza mimi nilijaribu nikaenda pale, tukafika kwa wananchi, nikawa na imani ya kwamba nitaweza kuibuka mshindi, lakini nilipofika mwisho wananchi wakaamua wakasema hajanitosha, sijatosha unga kwa sasa. So kwa hivyo niko hapa anatuliza machungu yangu polepole, lakini najua kwamba lazima nijikakamue ili niweze kuendelea na maisha. Hakuna sehemu nilienda na watu wakaniambia kwamba wanipei kura. Kila mara nilienda wakasema wewe utapatiwa kura. Na ilikuwa ni ajabu mwishowe nilipoona matokeo, sehemu ambayo nilikuwa nafikiria ati nitapata hata kura nyingi, nikapata kura chache sana. So Wakenya wasemi ukweli, na nafikiri ni tabia ya watu wetu hapa. Unajua kuna jambo tunasema kwa Kikalenjin ya kwamba hawezi kuua na hawezi kuokoa. Kama bar kama et, meaning they cannot kill you, neither can they save you. So it's up to you to save yourself, but they will listen to you and then they will decide. So I think in my case, hao watu waliamua tu wakasema ya kwamba basi tumekusikiza, mwishowe wakajua tu watapiga kura wapi.
Samuel Mugo anayefahamika kama Sam Keys aliwania kiti cha ubunge eneo bunge la Turbo kwa tiketi ya ODM. Hata hivyo, kura zake zilikuwa chache na hivyo basi hakuweza kufanikiwa kuwa mbunge. Na je, anakabilianaje na kupoteza kiti hicho?
Eneo la bunge la Turbo liko na ward 6 na sehemu hii ni kubwa sana. So in terms of expenditure, nimeweza kutumia pia fedha nyingi kwa mambo ya branding, kuingia kwa ground, kupanga mambo mingi, kuko na mahitaji tofauti tofauti sana kwa ground. So labda nikikadiria sana ile, labda siwezi kuwa na the figure kamili, lakini nikikadiria matumizi katika kampeni zote naweza sema labda nilikadiria inaweza kuwa nilitumia kama milioni 10, na hiyo ndio ningependa kusema wengi ambao wametumia pesa campaign ni very exhausting, wanatumia pesa. So ningependa kusema pia labda uchungu ambaye wengi wanaweza kuwa nayo ni ile expenditure ambayo mtu ametumia na labda haijarudi, hakupata kiti.
Najiunga na mwanasaikolojia ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya kiakili. Daktari, kwa wale ambao hawakufanikiwa, je, unawaambia nini?
Jina naitwa Edith Kuopa, mimi daktari wa magonjwa ya kiakili Eldoret. Na kwanza ningependa kuwa congratulate wale wote ambao walishinda na kuwa encourage wale ambao walishindwa. Kawaida kama kuna mashindano yoyote lazima kuwe na mshindi na mshindani. Na ningependa sana sana kwa wale ambao wameshinda, wao wanasherehekea, tunaomba washerehekee pia kwa amani bila kufanya wengine wasikie vibaya. Lakini kwa wale ambao wameshindwa, tungependa kuwaeleza kuwa tunaelewa kuwa huu unaweza kuwa muda mgumu sana ama wakati mgumu sana, kwa sababu umetumia wakati wako, umetumia pesa zako, umefanya kazi mingi na ulikuwa na matumaini. Na hili jambo ambalo limefanyika wakati huu ambao hujashinda ni kama kufiwa ama kupoteza kitu cha maana sana. Kwanza kabisa ukubali, ni sawa kusikia uchungu. Mtu yeyote binadamu ambaye amepoteza kitu cha muhimu anasikia uchungu. Ni sawa kusikia uchungu. Halafu ukishakubali kuwa unasikia uchungu, uanze kufikiria Utasonga mbele vipi? Kwa sababu hakuna jinsi tutarudi nyuma tufanye uchaguzi saa hii. Kama una bahati sana, pengine baada ya miaka 5. So tunaomba uanze kufikiria utaendelea mbele aje, kwa sababu huu si mwisho wa dunia. Wale ambao watapata hivi viti ni wachache, lakini kuna mamilioni mengine ya Wakenya ambayo hawatapata hivyo viti na wanaendelea na maisha. Kwa hivyo jaribu kurudia kazi ile yako ya kitambo, uhusiano wako ule wa kitambo. Kama ulikuwa umeacha kazi, pole sana, lakini kuna matumaini pia, kwa sababu yale makaratasi yako yanaweza kusaidia bado upate kazi. So jaribu kusonga mbele. Usijilaumu, kwa sababu hata ukijilaumu hausaidii. Ni kusema nilijaribu. Hata ujicongratulate kwa kujaribu kupigania hiki kiti, alafu sasa uweze kusonga mbele. Alafu muhimu sana tunasema pia ujiangalie, kwa sababu kuna ule uwezekano unaweza pata magonjwa ya kiakili kama depression, inaitwa sonona, ama wasiwasi, ama watu wengine hata wanaweza anza kunywa pombe kupita kiasi, kujaribu kucope na huu uchungu.
I was hoping for the best, but I was also preparing to lose because in any competition, there is always a winner and there will always be a loser. I am a software engineer by profession, and I've started going back to my private life. I've seen others, sukari yao imepanda juu, wameshikwa na mshtuko wa moyo mpaka wako hospitalini saizi. But for me, I thank God because I was prepared and I'm doing well with my private life that I was doing even before running for office.
Hii sio mwisho ya maisha. Maisha pia lazima itaendelea. Na kwa sababu nilikuwa kwa chama ya Azimio, namwombea pia kinara wa chama ambaye ni Raila Amolo Odinga, pia namwombea ushindi ili sisi kama ambao tuliwania kwa viti za hapa zile za chini pia tuweze kukumbukwa kwa mambo za pale, kama ni mambo ya kazi na mambo mengine ya chama.
Unajua hii ni kama nipata potea. Every investment has a risk. Unajua kuna risk. Especially kwa siasa kuna risk. Hata wale saa zingine kuna mahali unatafuta pesa unaweka mahali pengine, alafu watu wanakufanyia wash wash, wanakuibia pesa, basi inakuwa hivyo. So ni vizuri tu kujua kwamba kama umetoa hiyo pesa, ukubali tu yangu imeenda hivyo, hata mimi nakubali yangu tu imeenda hivyo, lakini naamini ya kwamba watu wa Uasin Gishu kama nitaweza kurudi kuwaomba kura siku nyingine, wanaweza kufikiria, lakini hata nisiporudi nitajisikia mimi mwenyewe nilijitokeza kuwafanyia watu kazi.
Ni ngumu kuwa ulitumia mali nyingi, sawa, lakini ile tunasema ni kuwa ulijaribu, na lile jambo la kwanza si kujipiga ama kujilaumu. Wakati ule ulikuwa umeona wisdom ni ufanye hivyo, na hata ukijaribu kujipiga haisaidii. Ni kujiambia nilijaribu, nilikuwa na matumaini, na hivyo vile tu nilipata hili shamba ndo nitapata shamba lingine. Kama ni kazi utatafuta, huenda kama ulikuwa mwalimu maybe utapata ya walimu, lakini bado uko na skill, unaweza fikiria hata kuweka shule saa hii ufunze. So una take advantage ya hii opportunity kusema nimeanguka, niko chini, lakini sitashinda chini. Kupoteza hii chance ya kuwa kiongozi ni kama kufiwa. Ina take time, ni kama kidonda, kina take time. But kazi yako kama mtu wa familia, mtu wa karibu ni kusaidia hiki kidonda kipone haraka ndo mtu aweze kusonga mbele.
Ujumbe wako wa mwisho tunaposubiri uchaguzi ama matokeo ya uchaguzi wa urais ni upi?
Kwanza ni kujikumbusha kuwa mshindi ni mmoja peke yake, na huenda ni mwenye ume support ama mwenye huja support. One. Number two, haijalishi nani atashinda. Hii Kenya ni yetu, tuichunge, tuweke amani, kwa sababu tukipigana ama tuiumize ni sisi wenyewe tutaumia. Hakuna mtu mwingine atakuja kutuchunga, na tunaomba tukae pamoja kama Wakenya.
Asante sana. Basi tu ni mawaidha kutoka kwa mtaalamu wa afya ya akili Daktari Edith Kwoba. Kwako.
Naam, asante sana Gabriel Kudaka kwa taarifa hiyo kuntu. Bila shaka mtazamaji, Waswahili husema kwamba kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kusonga ugali. Na Kenya ni yetu sote, lakini hapo kuna mambo ambayo yanajitokeza jamani. Kuna wale ambao wanajitosa ndani ya siasa, lakini labda hawajajipanga, na ndiposa wakipoteza inakuwa ni kizungumkuti.
Wanalia kwikwi.